Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.
Asante sana mtazamaji wa Tanganyika TV, kama nilivyokuambia, kwa sasa tunapatikana kwenye kanisa la Tatu Malkia wa Ubembe, na unayemuona mbele yako hapa ni mkuu kiongozi wa kanisa hili duniani mzima. Hapa tuko kwenye makao makuu ya kanisa BS Central ndani ya jiji la Baraka pa Mwambango, na hivyo utakwenda kumsikiliza kuanza mwanzo hadi mwisho. Kiongozi, jambo.
Jambo sana.
Utajitambulisha kwa watazamaji wetu kwa majina yako.
Mimi naitwa kwa jina la Waise Elelwa Neno wa Pili.
Kwenye kanisa hili una wazifa gani?
Mimi ni representant legal wa 3e Eglise Malkia wa Ubembe.
Asante sana kiongozi, na hivyo tutakwenda kuzungumzia kuhusiana na maisha yako tangu kuzaliwa. Watazamaji wetu wana hamu ya kutambua ulizaliwa wapi na mwaka gani,
Mimi nilizaliwa Kichula tariki 19 mwezi wa 10 mwaka wa 1969.
na wakati ulipozaliwa. Kwa sasa unapatikana kwenye kanisa la Tatu Malkia wa Ubembe kama kiongozi mkuu. Huenda utaambia watazamaji wetu wakati ulipozaliwa ulianza kuingia kanisa gani?
Mimi katika utoto wangu kama nilibahatika kuingizwa mukanisa zingine inawezekana, lakini nadhani ilikuwa kanisa Katoliki. Njo mimi nilibahatika kumacho ya utoto, niko kumiaka 5, 4, 3 kushuka.
Asante watazamaji wetu, unajua kwamba kiongozi alianza imani yake ndani ya kanisa la Katoliki. Hasa kiongozi, utaambia watazamaji wetu mwaka gani hasa ulikutana na imani hii ya kanisa la Tatu Malkia wa Ubembe, siku yako ya kubatizwa na mwaka?
Mimi nilibatizwa mwaka wa 1978. Njo mwaka ambao nilibatizwa kuwa mwamini wa kanisa la imani.
Mwaka
78.
1978 mkaanza kanisa la imani. Huenda watu watatamani kujua kanisa la imani linamaanisha nini, kwa sababu hapa tuna kanisa la Tatu Malkia wa Ubembe.
Kanisa la imani linamaanisha wakati premier prophète Bakwa Lufu Chiombo Chilobo alipoanzisha kanisa la imani, ilibidi ili kanisa liitwe wa dominaire, na ili kanisa likaitwa kanisa la imani. Njo ilianza mu miaka ya mbele ya hapo, lakini mimi kubatizwa kwangu ni ile mwaka wa 1978.
Chilombo wa Chilobo, yani ndo mwanzilishi mkuu wa kanisa hili.
Ndiyo.
Sasa ilikuwaje kanisa la imani jina hilo lipotee na jina la Malkia wa Ubembe libaki?
Wakati kanisa ilibidi sasa ibadilike, iliombwa premier prophète Bakwa Lufu Chiombo Chilobo na wadominere wake aliwaambia, siku mimi nitaama mimi sije kusimamisha kanisa, sababu yeye hata naye haikumwanzilishi, na yeye kanisa hili ilitoka mbali kwa profeti Isai, ilishuka Mbui Charles, ikashuka kwa Chiombo mpaka ikafika kwake. Bale bote balikuwa ba abe benye balikuwa mu Eglise Catholique, na yeye akawa vile mtu wa mwisho. Yeye premier prophète Bakwa Lufu Chiombo Chilobo akawa mwanzilishi sasa wa hili kanisa, lakini haiko yeye njoo angepashwa kusimamia kanisa. Alisema baada ya mimi kutoweka hapa duniani, wale wa profeti wote kila mtu aende kwao, aende kusubiri majibu Mungu atatuma, ili tupate sasa mkombozi wa Roho Mtakatifu mwenye atakuja hapa duniani.
Asante kiongozi. Nikirudi nyuma kidogo, yani kanisa hili lilitoka kwenye kanisa la Katoliki.
Ndiyo.
Wale wa abe ndo walikuwa tena waongozi wa Katoliki, tena wanakuja kuongoza kanisa la imani.
Hapana, wa Abe Mbui Charles ni wenye neno la Mungu lilipitia ndani yao wakati Yesu alipofariki. Ilibidi kanisa libakie ndani ya mikono ya wamitume.
Sasa ni mule ndani ya mikono ya wamitume, baadhi ya miaka kadhaa kutoweka toweka kwa kila watu, ndio likaenda linabaki kwa wale wa mwisho mwisho, Abembui Charles, ba Chiombo, ba Deklerke, Abembui Charles na bengine, njo mpaka likakuja kutoweka kwa mtu wa mwisho, yeye abe nani Bakwa Lufu Chiombo Chilobo Walupumba na Nzeba.
Asante. Na ni hapo kabisa ndo mulitengana na kanisa la Imani mukaanzisha kanisa hili la kanisa la Tatu Malikia wa Ubembe. Hasa Malikia ya Ubembe ilianza mwaka gani tofauti na jina hilo la Imani?
Kanisa la Imani liliisha wakati tu Bakwa Lufu alisema nitakapokufa basi kanisa muende mukaombe ninyi wa prophet, Mungu atawashukia. Na wakati yeye alipotoweka hapa duniani, basi kanisa ilibidi tuingie kwenye mafo ambao ametuambia, na tariki 3 za mwezi wa 11 mwaka wa 1983 ndio pale sasa kuzaliwa kwa kanisa la Tatu Malkia wa Ubembe, na aliyezalisha kanisa hili ni Waise Tata Waise Elelwa Neno
Alimasi Bolangi.
Alimasi Bulangi Ese.
Asante sana. Sasa wakati gani ambapo ulianza wazifa wa kuwa kwenye kanisa hili la Tatu Malikia wa Ubembe? Tokea haujakuwa kiongozi, una vyeo vingine ambavyo ulikamata ndani ya kanisa
Ndiyo mimi cheo cha kwanza, sababu tangu ile tariki 3 ya mwezi wa 11 ya mwaka wa 1983 mimi nilibatizwa nikawa mfalme, na baadhi ya kuwa mfalme tukaendelea kuishi ndani ya kanisa ile. Wakati ya kuzaliwa nilikuwa mu 310 groupe N 310 ndio ilikuwa saa vile mwanzo wa kanisa, watu 310 wenyewe walikutaniwa ku mwanzo ya kanisa, na mimi nilikuwa pale. Kukazaliwa groupe F, kukazaliwa groupe ordonné, mimi tayari nisha kuwa na ile kwanza mule mu 310. Tukaendelea sasa na kanisa, tukaendelea, tukaendelea. Tulipofika mwezi wa 7 mwaka wa 1993 nikapata wazifa wa mimi kuitwa mzee 24, le 24 vieillard, 1993.
tangu mwaka wa hapo? Ulikuwa na umri wa miaka gani kiongozi?
Kama nikifanya hesabu itakuwa ya mbio mbio, huenda siwezi kujiretrouver. Tukifanya mwaka wa 1969 mwe 1900 inaweza zala, ili inaomba mpaka kuifanya kuhesabu.
Asante sana. Ukawa kiongozi wa wazee 24 toka mwaka 1993. Hasa wazee 24 mlikuwa na kazi gani? Aisa wana kazi gani ndani ya kanisa hili?
Ni wazee 24 wenye kumzunguka neno kadiri gisi inaandikwa ku kitabu cha Ufunuo 4 kwanza moja kushuka. Yule ambaye atashuka atakuwa na wazee 24 na atazungukwa vile vile na viumbe 4 vilivyo hai. Nikawa wazifa kuitwa mzee 24. Kiisha baadhi ya hapo tukaendelea na kanisa, tuko tunachapa kazi ya kanisa. Baada ya miaka 10 kutoweka, mimi nikaitwa na kuwa sasa mchungazi na mkuu wa kanisa la Tatu Malikia wa Ubembe na Emo Cooperative Emo Baraka.
Je, tokeo ulipochaguliwa kuwa baadhi ya wazee 24, una uhusiano wa familia kuzaliwa wewe na mwanzilishi wa kanisa hili Tata wa Ise Elelwa Bolangi?
Kiroho nina uwasiliano naye, lakini kimwili sizaliwe naye eti nitaweza sema ni mtoto wa shangazi, ni mtoto wa muyomba, Lakini kiroho, sababu nilikuwa mtoto mtiifu kweli kweli, aliniweka kwenye ile madaraka kulingana na kazi ambazo mimi nachapa.
Sasa kiongozi, tunashukuru sana kwa historia hiyo. Na ilikuwaje sasa mpaka ukuwe kiongozi mkuu wa kanisa hili la Tatu Malikia Ubembe ulimwenguni pote? Una njama ambazo ulizozifanya, kuna ulipana rushwa, Kwa yule ambaye alitoweka, aisa utueleze kipi kilikuwa ili upate kuwa kiongozi.
Mimi nashukuru. Unadhani unajua kwa mtu kuwa musehemu fulani sio mapenzi ya mwanadamu bali ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Nilipoingia sikuingia na madaraka fulani, lakini kwa kuchapa kwangu kazi yale ambao Mungu alinipangia na njoo yenye sasa ilikuja inakuja inajiongeza ongeza. Nitasema mfano, tuliishi vile, niko mzee 24 na nikabahatika nikaitwa mchungaji na mkuu kuanza mkooperative Emo Baraka na kanisa lote mzima ulimwenguni. Nilitumika ile kazi pamoja naye, lakini ilipofika tariki 11 za mwezi wa kwanza mwaka 1920 yeye mzee wetu katuacha, akaama dunia, wengine wanaita kufa. Sisi waiselelwa Alimasi Bulangi ite 2020 le 11 janvier 2020 akatuacha.
Mzee Waiseli 2020
Na wakati alipotuacha ikabidi tuende kubiro ya profeti Isai. Ni sehemu ile ambapo yeye Mungu anajitokeza kwa kuja kuonesha nani mkamilifu ambao yeye atatumika naye. Na wakati tulipoenda pale kukaingia neno wa kwanza, ndugu yetu mwenye alikuwa naye representant legal adjoint akabahatika akaitwa kuwa neno, na baadhi ya yeye naye akatoweka tariki 1 mwezi wa 6 mwaka 1922 2022, na yeye akatoweka kwa sababu ya matatizo ya magonjwa.
na 2022
Unajua sisi wa Afrika tunazungukwa sana na magonjwa na kukosa mamwa ya kutibiwa huku na kule inafupisha maisha ya mwanadamu, na mwanadamu hata akuwe na mamwa financier lazima anaandikiwa siku moja ataaga dunia na anarudi sehemu nyingine ambao Mungu anasubiri mtu. Basi ilipofika pale ilibidi tena tuingie kwenye mchakato wa mimi kwa sisi wote tena kupanda kukilima cha Profeti Isai, na ni kule sasa wakaonyeshwa ni mimi njoo napashwa sasa niongoze kanisa, na wakanipa ile wazifa, na mpaka leo ni mimi njoo na dhibiti kanisa la tatu Malkia wa Ubembe.
ilikuwa tariki ngapi ndo ulikamata bakora ya kuongoza kanisa hili?
Tariki 13 mwezi wa 6 2022.
Labda watazamaji wetu watapenda kuelewa kitu gani biro inamaanisha nini, kwa sababu ulisema mnapanda kwenye biro ya profeti.
Biro, nikisema biro wenda watasema ni biro ya kutumikia amo kazi. Sisi appellation ya kumasion kumakaburi tunaita ni biro. Appellation yenye tunaita kumasion, kwenye watu wanaenda kufanya sala bilimani. Njo tunaita ni kubiro ya profeti Isai, kwenye Isai alishukia, na ni kule kuna wazee 24 wenye wanabaki kule pamoja na yeye profeti Isai.
Sasa kiongozi, yani ni hapa Baraka ndo Nabii Isaya alipozikiwa.
Unaona mambo ya roho, Mungu anasema mwenye kuwa na nguvu atahamisha vilima vya sehemu fulani kufika sehemu fulani, kulingana na gisi Mungu alipenda Kongo, alipenda Sud Kivu, alipenda Ubembe, ilibidi vilima vyote bihamishwe, vyenye vilikuwa vya Israeli, vyenye vilikuwa vya wapi, bihamishwe huku kwetu sasa. Na njoo pale sasa kunapatikana ile kaburi ya profeti Isaya.
Hivi watu wote uwaga wanafika pale na wanaiona?
Wanaweza wakafike wakaikuta iko pale na inaandikwa année 0 1983.
Sasa kaburi hilo ndani ya site inapatikana sehemu gani? Aidha ni tofauti na kanisa.
Hii inapatikana bilimani, haipatikani ndani ya hii cité. Iko kule bilimani, ukitembea wenda ni kilometre 2-3 kwa kufika kule, njo kwenye iko.
Sasa kiongozi, kwa nini mara nyingi nyinyi huwa mnatembea na vitabu ambavyo vinaandikwa tatu mbele bila kutembea na Biblia?
Sisi tunatembea na vitabu vyote, tunatembea na Biblia, sababu mimi siwezi kukuelewesha mambo ya kae ya communication kama mimi si ya kuingiza ndani ya Biblia. Ni lazima nikuanzie kwa Yesu.
Asante. Na pia kuna baadhi ya waamini wa kanisa hizi za wafalme Kwanza tujaingia kindani kuhusiana na swali hili ambalo mimi nitakuja kuuliza baadaye. Kwa nini kila muamini wa kanisa ile anajiita kuwa mfalme?
Ukisoma kitabu cha Mathayo 6:9 inasema Yesu anaambia walio wake, ombeni hivi, mulie ufalme uje. Na wakati Yesu alilia, anaambia wafuasi wake, muombe hivi, mimi naenda, mulie ufalme uje. Na wakati sasa ufalme uje, na njoo ukakuja kwetu, na njoo maana sisi tunaitwa wafalme kulingana na kitabu cha Mathayo 6 mstari wa 9.
Na tukiangalia wafalme wote wanavalia kofia moja. Sijui kama wazungu kule Ulaya wanawatengenezea nyinyi tu aina hiyo ya kofia, na hiyo kofia inamaanisha nini? Kwa sababu gani msichague kofia zingine?
Unajua, watu wanajua huku kwetu kwanza kiasilia, mtu akiitwa mfalme lazima awe na kofia iumbu ya bwami. Hii inamaanisha ufalme ambao sisi tulipokea. Na wakati wazungu wanatumika kofia, wanaitumikisha kwa watu wote bila ubaguzi, lakini ule mwenye kujua gisi anajijua kulingana na ile wito wake, njoo anapashwa ajitambulishe na ivaa hii kofia ni ya ufalme ambao sisi tulipokea.
Sasa kiongozi, pia tukiangalia hapa kuna badge ya picha nyingine hapo yenye unavalia. Sijui kama huyu ambao unavalia ndo wewe aiza ndo tata wa Iselelwa Alimasi Bulangi.
Huyu ndio mwanzilishi sasa wa kanisa la Tatu Malikia wa Ubembe, ni Tata wa Iselelwa Alimasi Bulangi Ese.
Sasa kiongozi, kwa mtu kuamini kanisa hili huwa kuna utaratibu gani zaidi?
Cha kwanza lazima ni kuingize kwenye mahubiri kutokea kwa Yesu Kristu, sababu Mwenyezi Mungu, sababu hakuwa na upendeleo. Mara ya kwanza alikuja akajionesha mumwili ya Musa. Musa kaongoza watu, kaadia watu. Isaya aseme mimi nitakapoenda nitawatumia msaidizi mwingine. Aliyekuja alikuja kwa jina la Yesu Kristu mwana wa Mungu. Na wakati yeye naye alipoona siku zimeisha, akaambia watu, nendeni mkatangaze, kuna muombe Mwenyezi Mungu awatumie Roho Mtakatifu. Manake tunapoongea Musa, Musa inamaanisha Mungu Baba. Tunapoongea Yesu, Yesu Kristu, Mungu Mwana. Na kipindi hiki sasa ni kipindi cha utatu, Roho Mtakatifu, utatu mtakatifu unatimilika.
Sasa kiongozi, kuna habari ambazo zinatembea hapa na pale zinasema kama wewe ukishatoweka mtoto wako ndo atachukua nafasi hii. Je, ni hivyo ndio gisi mmepangilia ndani ya kanisa hili?
Hapana, ile ni mawazo ya wanadamu. Kwanza hata sehemu zingine kwenye makanisa wenzetu wanakutaniwa, sivyo? Mwenyezi Mungu anaposhuka duniani ashuke kwenye ukoo wa mtu binafsi kimwili. Mwenyezi Mungu anatumika na roho za watu, na ndio maana aliyekuja wa kwanza alikuwa Musa, lakini aliyekuja wa pili akawa Yesu. Na anayekuja sasa ni mtu mweusi ndugu yetu Tata wa Iselelwa. Na unaona sasa utofauti wa hii swali. Tata wa Iselelwa ndio alikuja. Tata wa Iselelwa alitoweka tariki 11 mwezi wa kwanza 2020. Wengi kutukujua Biblia walizani mtoto wake, sababu yeye baba anafia ndani ya mikono au miguu ya mtoto wake, wakazania neno la Mungu kisha yeye anafia pale ni mtoto wake ndio atakuja kuwa Masia, na japo yeye alikuwa ishaandaa vyote.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.